Pombe wangu kamkata vizuri pale.
Lilikuwa ni swala la muda tu tembo kuanguka kwenye mti.
Mzalamu yupo?
Nani kampandisha lilikuwa swali, lakini kuanguka kila mmoja alikuwa anajua ataanguka tu.
Anipige picha hiyo.
Ameweka kwenye nyavu moja kwa moja.
Alafu mwenyewe ndo katoa pasi.
Alitengeneza mwenyewe Clatous Chota Chama.
Cheki mwanangu Kapombe alivyoikata.
Shomari Kapombe bila kukata tamaa akaiweka Clatous Chota Chama anapachika goli lake la pili kwenye msimu huu.
Kaikata kisenge. Ah, mzee katokea mbali Chama, angalia alipotokea.
What a finish! Akitumia mguu wa kushoto na kumwacha
Kusema nitaendelea kusema. Watu walikuwa wakunielewa. Kuna baadhi ya watu hapo walibeza. Nilisema Chamazi Simba alipokwenda kucheza ni bora akacheze Malawi au Zambia. Dosa akanipigia simu jana, Dosa amekiona
Akakwambia kweli au amesema?
message ninayo, kanipongeza, kumbe ulisema ya kweli.
Mwambie aonyeshe, mwambie aonyeshe. Mwambie aonyeshe, usizungumze uongo, aonyeshe.
Kwani Chamazi pana nini Kisugu?
Ni uwanja ambao kiukweli ni uwanja mgumu, ni uwanja ambao kupata matokeo ni ngumu sana. Azam Football Club mwenye uwanja wake mara mbili mfululizo anatolewa kuto qualify katika mashindano ya kimataifa katika ule uwanja wa kwake. Sio umeona vizuri? Dar es Salaam Young Africans Baba tukashinda goli moja. Mechi ya kwanza nyumbani alishinda ngapi? Ugenini alishinda ngapi? Mbili. Chamazi Complex
Moja.
unajifunza nini? Unajifunza nini? Kwa nichukue nafasi hii niwapongeze sana wachezaji wa Simba, niwapongeze sana management ya Simba. Simba imekwenda kwenye maisha yake.